Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, timu Zari naona wamemvaa Mama Dangote na kuanza kumtupia wengine matusi, wengine lawama, wengine kejeli, wengine vijembe, madongo, manini na kila kitu tu, ili mradi aweze kuchukia. Kisa kamposti mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni Nasibu Junior. Na sasa hivi Mama Dangote kweli amekuwa na huo utaratibu wa kumposti sana Nasibu Junior kila baada ya siku au masaa anamposti sana Nasibu Junior na kumuita Tom Kaka, Tom Kaka, kichwa kikubwa Tom Kaka, afanya nini, afanya nini, afanya nini. Sasa design kama amepitisha siku kadhaa bila kuwaposti ni pamoja na T, yani Nila ni pamoja na Tiffah. Sasa kidogo timu Zari kwao imekuwa ni kama vile imewakera, imewaudhi kwamba kwa nini mama bwana yeye anaonekana tu kumposti NJ kila siku, NJ kila siku, NJ kila siku, au kwa vile Zari kapata mchumba, kapata Dark Stallion wake, kwa hiyo mama labda ameumia, mama labda anaona amna gani vipi, so ameamua kuwapotezea au inakuwaje? Sasa kama hapa hivyo ameweza kusema, ameweza kumposti tu hapa huyo mtoto wa Tanasha, alafu na kusema kwamba Tom Kaka, Nasibu Junior. Huyu hapa kwanza akasema kwamba huyu naye kila siku Tom Kaka, Tom Kaka, Tom Kaka, Tom Kaka, tumechoka bwana. Alafu akaweka kimoja fulani cha kucheka. Unaona, sasa baada ya kusema hivyo huyu hapa akaja akasema kwamba mwasahau wengine hawawezi kuwa kwamba mwasahau wengine hawezi kuwa posti kisa Zari yuko kwenye mahusiano. Akili za hawa viumbe ni sawa na za watoto yani. Yani wanamnunia Mama T kisa kapata bwana. Unaona kwamba yani kawasahau wengine lakini anasema kwamba yani mwasahau wengine ile familia sasa. Yani mwasahau wengine hamtaki kuwaposti kisa Zari amepata mwanaume yuko kwenye mahusiano. Huyu hapa akaja akasema kwamba eti juu Zari ana date na Dark Stallion wameanza kuwasahau akina Nia. Ila hii familia ya bwana ya Mama Dangote nonsense kabisa, wanafiki kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba anaonesha upendo wa dhati kwa mjukuu wake, acheni chuki bwana kwa Tanasha Donna Oketch. Huyu mwingine anasema kwamba siku hizi bwana naona wameanza kuwasahau kina T, akaweka vimoji fulani vya kulia kwa sasa kwamba kwa sasa mtoto ni Taraji na Tom Kaka tu, wengine wote watapostiwa na Zari akiachana na Dark Stallion. Unaona kwamba watoto wa sasa hivi wa ile familia ni Taraji na Tom Kaka tu. Wengine watapostiwa kwamba wengine watapostiwa na Zari au mpaka pale ambapo ataachana na Dark Stallion wake. Kwa hiyo T na Ni kupostiwa mpaka Zari aachane na Dark Stallion. Mbona jamani mazito, mbona ni pambe tu. Lakini mimi nawaambiaga kila siku kwamba haya mambo bwana, wanaweza wakasema kwamba oh, sijui nini nini nini, lakini mtu sometime unapitiwa, labda unajisahau, unajikuta tayari umeshafululiza kwa posti wale, kumbe huku watu wanakuona tofauti, au sio? So unaweza kukuta Mama Dangote alikuwa hana hata hilo wazo kabisa la kwamba oh, labda mimi nitaonekana na wachukia sijui nini nini, lakini anaposti tu, lakini mwisho wa siku ndio hivyo anakuja kujikuta yupo midomoni mwa watu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hata uposti mara 100 hata wafanane kama mayai, jibu ni kwamba Tiffah na Ni ndio walimpa heshima. Walimdharau sana Diamond, walisema hana kizazi. Hata kama sasa hivi anasema oh, anao mikoani watoto wengine, sijui anao wapi, sijui wapi wapi na wapi, anasema go east go west, T and N are the best and the first, kwamba are the best and the first. Anasema kwamba nenda west nenda east, T na N ndo first na ndo best. Hata kama Diamond anasema sasa hivi ana watoto sijui mikoani, sijui ana watoto wapi, lakini anasema kwamba T na N the first and the best. Sasa kwamba yes, nakuunga mkono kabisa kwa sababu kwamba kuna watoto wengine kabla T na N. Taarifa yako kwamba kwa taarifa yako ama hujui, kwa sababu kwamba hiyo kwamba huo ni uongo. Tiffah ni mtoto wa Diamond wa tatu, Diamond kashasema. So unaposema kwamba Tiffah na Nillan ni ndo first, una maana gani bwana, wakati mwenyewe alikataa? Mwingine anasema kwamba a point of correction dear, kwamba every child is the best. Anasema kwamba Tanasha anatakiwa awe makini sana na hii familia. Huyu mwingine anasema kwamba hila huyo mtoto jamani, kwamba ukimlinganisha na mtoto wa Zari wa kiume, huyo ndio damu ya Simba kabisa, ikifuatiwa na wa Hamisa Mobetto. Wakapimo DNA tuone. Huyu ni timu Hamisa huyu. So baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba babake ni anaitwa Dark Stallion. We don't need any DNA. Babake mpya anatosha. Kote mzali wamesha mkabidhi Nillan kwa Dark Stallion. Hii dunia ina vituko jamani. Kwa mwingine akaja akasema kwamba nyie wote mkiwa na Mama Dangote ni vichwa maji kabisa. Inabidi mjue kwamba kuna leo na kesho. Kubeba mimba miezi 9 sio mchezo. Alafu bibi ndio kipawa mbele kupoteza maisha ya kijana wake. Yasa kwamba we ni mpumbavu nini? Peleka huko ujinga wako bwana. Wewe mwingine akaja akasema kwamba mimi hii familia inateseka kweli jamani. Kwa hiyo Zari na wanaye siku hizi hamwataki tena. Huyu hapa anasema kwamba kwani lazima jamani wapostiwe kila siku? Timu Nyanyarukia mna wivu mbona nyie? Kwamba timu Nyanyarukia, timu Zari the Boss Lady, mbona mna wivu nyie? Mnataka apostiwe kila siku. Huyu mwingine akaja akasema kwamba iteni wanasaikolojia mapema jamani, waje wawape ushauri. Ndio wamefanya nini? Lakini anasema kwamba iteni wanasaikolojia mapema waje wawape ushauri. Kwa sababu kwamba very true kabisa, na ni the same problem ambayo anayo babake. Wasojua wanasema ni Freemason. Sasa kwamba pachake Diamond huyo anasema mtoto amekuwa kwa haraka sana. Mwingine anasema kwamba tunampenda NJ wetu, kwa sababu kwamba toto lizuri hili. Mwingine anasema kwamba da, mrudishe kwa Dangote, kwa sababu kwamba Simba wa Tandale, kwa sababu kwamba Young Simba, Young Lion. Upo vizuri Mama D, kwa sababu kwamba tumkaka yake. Mwingine anasema kwamba Tanasha kazaa kopi moja kali sana ya Chibu, kwa sababu kwamba kakua huyo tayari, kwa sababu kwamba pacha yake wewe, kwa sababu kwamba mdale halali huyo, mtandale halali huyo, kwa sababu kwamba na nyie mnatuharibia huyo mtoto, ngoja watu wamchukue. Akamalizia pale kitu ambacho si cha sio. Kwa sababu kwamba Baby Nasibu Simba mwenyewe tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba yule wa Kiarabu ane kwamba unayempost Insta story waga ni nani Mama Dangote? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.